Sasa tunaenda kujifunza somo la ubatizo. Kwa nini tunabatizwa? Ni swali. Yaani ujumbe wetu utaenda na maswali na majibu. Kwa nini tunabatizwa? Amen. Jibu. Unaweza ukawa unaandika pale, kwa nini tunabatizwa? Unaandika kwa nini tunabatizwa. Usilichukulie masiara jambo hili au neno hili. Unaweza ukawa utendi dhambi zingine zote, lakini usipobatizwa unapokufa unaenda jehanamu ya moto. Lakini hata dhambi zingine zote umepambana nazo. Kwa hiyo usichukulie masiara, usichukulie mizaha. Umenielewa? Kwa nini tunabatizwa? Jibu. Tunabatizwa kwa sababu ndo mlango, ni mlango mmojawapo wa kuurithi uzima wa milele au wa kuingia mbinguni. Kubatizwa ni mlango mmojawapo wa kuurithi uzima wa milele. Tafasiri yake, umejifungia mlango wa kuurithi uzima wa milele. Hata ukitoka ndani ya huo mwili, ndugu zako watabaki kwamba kaenda mbinguni, lakini kama hujabatizwa mbinguni hauingii. Hiyo siongei kwa kupapasa macho, ni uhakika. Huwezi kuingia mbinguni wabatizwa ukiwa hapa duniani. Faida namba moja, amen. Faida na kuna vipawa hautapokea bila kubatizwa. Kuna vipawa, karama zingine zinakuja baada ya mtu kubatizwa. Faida hiyo namba mbili, unaweza ukaandika. Faida namba tatu, kuna dhambi hautaweza kuishinda usipokuwa umebatizwa. Kuna dhambi zitakugang'ania kwa sababu hujabatizwa. Kuna mtu atakayebatizwa leo, kuna dhambi zingine zitaachia kabisa katika jina la Yesu. Kuna maagano mengine yatavunjika kabisa katika jina la Yesu. Maana kuna maagano ya uovu ambayo hayawezi yakatoka kwako pasipo kubatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama umenielewa vizuri. Haleluya. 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 Umenielewa vizuri? Umenielewa vizuri? Umeshaandika? Fungua kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 5. Yohana sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 5. Yohana sura ya 3 mstari wa 2 mpaka wa 5. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hili somo ni muhimu sana. Yaani hili jambo ni muhimu sana, na kuhakikishia ni muhimu mno. Kati ya kitu cha muhimu sana kwa watu waaminio wanaomwamini Kristo, hili jambo ni mojawapo na ndo msingi mkubwa katika uwana wa Mungu, katika uokovu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana 3:2-5. Hakuna anayesoma kwenye Biblia. 2:5.
Inasema, huyu alimujia akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu.
Alimujia usiku akamwambia, Rabi, Sasa ili tuiweke vizuri kwa faida ya wengine, anzia namba 1.
Inasema, basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo.
Palikuwa na mtu mmoja, mtu wa dini, mtu wa dini. Mafarisayo walikuwa ni watu wa dini, sio watu wa imani ya Kristo, ni watu wa dini. Ehe.
Jina lake Nikodemo,
Jina lake Nikodemo, Alikuwa ni kiongozi mkuu, kama leo angeitwa labda askofu mkuu.
mkuu wa Wayahudi. Huyu alimjia usiku akamwambia,
Huyu alimwendea Yesu usiku akamwambia, Mwalimu,
Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu
twajua ya kuwa u mwalimu Kwa nini wamejua ametoka kwa Mungu?
umetoka kwa Mungu,
Sababu ziko hapo mbele. Tunajua ya kuwa we ni mwalimu na tunajua kabisa umetoka kwa Mungu.
Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi
Kwa maana hakuna yeyote anayeweza kufanya ishara kama hizi uzifanyazo wewe,
uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja na yeye.
isipokuwa wafanya ishara kama hivi wewe unavyofanya, Mungu huwa yuko pamoja nao. Sikia, mgeukie mwenzako mwambie, wanaofanyaga ishara huwa Mungu yuko pamoja nao. Hata na ishara unazoziona kwenye kanisa la Mungu ni kwa sababu mtumishi yule Mungu yuko pamoja naye. Nikodemo alielewa hichi kitu na alikuwa ni Farisayo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye kanisa lake kule kwenye sinagogi ishara zilikuwa zifanyike wakati alikuwa ni askofu mkuu. Akatambua mwenye kufanya ishara kama hizi sio mtu wa dini, ni mtu ambaye Mungu yuko pamoja naye. Ehe.
Yesu akajibu akamwambia,
Yesu akajibu akamwambia,
amini amini nakuambia,
huo ni msisitizo. Ukisikia amini amini, maana yake anakuhakikishia. Yaani ukiona kwenye Biblia amini zimekuwa mbili, hilo jambo limehakikishwa. Yaani hata kwa ujanja ukipambana vipi huwezi kulipindua. Japokuwa hata kama neno hata hajasema amini amini, huwezi ukalibadilisha. Lakini neno ambalo Yesu asema amini amini, hilo jambo uwe makini nalo sana. Unanielewa vizuri? Anasema amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuuona ufalme wa Mungu.
hawezi kuingia mbinguni.
Nikodemo akamwambia,
Nikodemo akamuuliza, akachanganywa, sasa anazaliwaje mimi ni mkubwa hii?
awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Kama wewe unavyokuambia leo unaenda kuzaliwa upya, kuna mtu sasa anazaliwaje wakati mimi nimeshakuwa mtu mzima kijana? Mimi ni mama kabisa mzee, nawezaje kuzaliwa?
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Unalisikia swali la mkuu wa dini, anasema awezaje kuingia ndani ya tumbo la mama yake alafu azaliwe tena?
Yesu akajibu, amini amini nakuambia,
Yesu akajibu, amini mara ya pili tena, amini amini.
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
Mtu asipozaliwa kwa nini?
kwa maji na kwa Roho.
Si useme kwa sauti. Mtu asipozaliwa kwa nini? Na kwa Roho. Kitu unachokuwa unaona kinaendelea kwenye ibada kama hizi zenye mfuriko wa Roho Mtakatifu, unakuwa unazaliwa kwa Roho, unajazwa kwa Roho, si ndio? Kinachokuwa kimebaki wewe ambaye unakuwa hujabatizwa unasubiri kuzaliwa kwa maji. Halo? Kama ukisali kanisa lolote ambalo ulioni mtembeo wa Roho Mtakatifu, yani watu wanaimba, wanabubujika, sio wanabubujika kwa sababu ya madeni, sio analia kwa sababu kapigwa na mume wake nyumbani, machungu ameyaleta madhabahuni. Yaani unaona Roho anashuka mwenyewe. Yaani Roho anashuka mwenyewe. Ukiona hizo ishara kwenye kanisa popote ulikuwa unasali hazipo, hata kama umesafiri, umefika kwenye kanisa, nembo kubwa imeandikwa, mfano kwa mfano sasa EAGT, labda TAG, labda FPTC, labda yani zile manembo wanayoandika pale, hilo ni usajili tu wa kiserikali. Lakini ukakuta yule Roho, watu wanaimba wakavu hivi, wanaabudu wote wakavu, wanamaliza wakavu. Chukua mkoba wako taratibu, hata kama umesafiri, usiage hata shemasi, upite mlangoni taratibu, usimbuguzi mtu, ondoka. Akikuuliza sema sijaelewa vizuri, kwa sababu kanisa lolote nyakati tena hizi za mwisho ambao Roho wa Mungu yuko anatembea duniani sana, lazima Roho Mtakatifu ishara zake ziwemo ndani ya kanisa. Ukiona hamna ishara, limeshageuka, sio tena kanisa, limekuwa ni nyumba ya ibada tu, imeingia kwenye dini kama ya Kifarisayo. Na huyu Farisayo alikuwa anaenda ibadani, ila alikuwa hamjui Roho Mtakatifu wala ubatizo, lakini ni kiongozi wa dini, askofu, ila alikuwa juu ya hayo mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima awepo mtembeo wa Roho Mtakatifu. Ale! Ndio maana watu wengi wako kwenye makanisa, badala ya shida zao kuzipeleka kwa madhabahu ya Mungu, wako makanisani wanachukua na ilizi tena, wanakuwa na kailizi afu na kanisani. Kwa nini? Huwezi kuwalaumu sana, kwa sababu mle walipeleka matatizo kanisani, hakuna Mungu aliyeshuka kuwasaidia. Sasa wakaona sisi tuendelee na matatizo haya, nitakaa kanisani kama dini, siku nikifiwa waje wananzengo wa kanisani, Lakini mimi najua kwenye kuabudu hamna kitu. Sasa anatafuta msaada mwingine kwa sangoma. Halo? Wakati matatizo yanatakiwa yapelekwe ndani ya kanisa, si ndio? Yapelekwe madhabahuni mwa Mungu. Sasa kama hamna cha kumsaidia, anaanzaje kupeleka matatizo? Ehe. Mstari wa 5 umemaliza?
Hapana.
Malizia wa 5.
Nasoma mstari wa 5. Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa kwa nini tunabatizwa? Ili uweze, namba moja, uweze kuurithi uzima wa milele. Mtu wa Mungu, baada ya maisha ya hapa duniani kuna sehemu pia utaelekea. Yaani pamoja na ujanja ulionao na mali ulizonazo na elimu, masomo, vyote unavyovifanya, ipo siku tu utatoka duniani. Kama unataka kubisha mababu zako, baba zako, ndugu zako, kuna jamaa zako wenyewe walikuwa na mipango mizuri, leo hawapo. Kwa hiyo kutoka duniani utatoka tu. Amen. Maana duniani unapita, ipo siku utarudi kwa Baba. Sasa miongoni mwa muhuri wa kuingia mbinguni ni ubatizo. Umeelewa? Swali la pili, nimesema tunaenda kimaswali. Swali la pili ambayo unaandika, ni upi ubatizo sahihi? Halo? Ni upi ubatizo sahihi? Unaweza kuandika. Ni upi ubatizo sahihi? Kwenye ile ishu ya tumaji, kumiminiwa tumaji kichwani, hiyo wote mnafahamu, hata mjinga anajua kwamba usio ubatizo nini sahihi, si ndio? Labda ambaye amerogwa na dini. Kuna mwingine karogwa na dini, hata siku ya kesho anaweza akapeleka mtoto kwa kiongozi wake wa dini ammiminie maji kichwani eti amembatiza. Huyo karogwa. Yaani usimcheke, muombee, karogwa. Ila ajui kama karogwa. Haijalishi ni mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, ni waziri, ni profesa, anaweza kurogwa na dini asielewe. Amen. Sasa huko kuonyesha kumwagia maji wote wanajua huo ni ubatizo feki. Wewe ambao ulibatizwa ukiwa mdogo unaaminiwa maji kule kwenye dini zenu, ni ubatizo feki. Nikisema dini sisemei imani ya Kristo, nasemea kikundi cha watu waliojipanga kumtafuta Mungu, sio wale waliojiandaa kumpokea Mungu, waliojipanga kumtafuta Mungu, lakini wanamtafuta Mungu hawajui ni Mungu ni yupi. Amen. Wanaojipanga kutafuta njia ya kumtafuta Mungu, wakati njia ipo ambayo ndio Yesu, ambaye ndio njia ya kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Ubatizo sahihi ni upi? Kwanza ni ubatizo wa maji mengi kama Yesu alivyobatizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alivyobatizwa ndivyo na watu wote wanatakiwa kubatizwa hivyo hivyo. Yaani Yesu ilikuwa ni mfano, tuige kwake ubatizo wake, sote tubatizwe namna hiyo. Umeelewa? Yesu ilikuwa ni mfano. Sasa Yesu alibatizwaje? Fungua Mathayo sura ya 13 mpaka 10, sura ya 3 mstari wa 13 mpaka 15. Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka wa 15. Haleluya!
Amina.
Mathayo sura ya 3 mstari wa 13 mpaka wa 15. Karibu.
Linasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana
Ndio. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili afanyweje?
ili abatizwe. Abatizwe.
Rudia kwa sauti, ili afanyweje?
Abatizwe.
Ehe.
Lakini Yohana alitaka kumzuia
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
Yohana alivyomuona Yesu akajua huyu ni Mungu amejifanya kuvaa mwili tu, akashtuka akasema, mimi hapana, nakujua wewe sio mtu.
Nataka mimi ndio mimi unibatize. Yaani Askofu Yohana anamwambia Yesu, wewe ndio unibatize mimi. Ninajua wewe tu, ninajua tu wewe umejivaisha tu mwili, wewe sio mtu, najua nakujua tu. Mimi si nilikuwaga mbinguni na nimeshuka kwa ajili ya kazi, lakini wewe najua tulikuwaga wote huko, tena wewe ndio ulinitumaga huko. Sasa wewe ulinituma mimi, wewe mimi nakubatizaje? Yaani nikubatize wewe bosi wangu? Halo?
Yes.
Sikiliza Yesu alivyomjibu.
Namalizia mstari wa nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa,
Yesu akamwambia, kubali hivi sasa,
kwa kuwa ndivyo itupasavyo
kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
kuitimiza haki yote. Basi akamkubali.
Basi akamkubali.
Naye Yesu alipokwisha
Kumbe Yesu anamwambia kubali, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe unapobatizwa unatimiza haki.
Yote.
Kumbe ambaye hajabatizwa hajatimiza haki.
Yote.
Umeelewa eh? Ili utimize haki yote, kigezo kingine ni kubatizwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Endelea.
16.
15 hiyo, rudia tena.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Kubali hivi sasa.
Basi akamkubali.
Basi akamkubali. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana alikuwa na kikombe. Kwa wale wasomaji wa Biblia, Yohana alikuwa na kasufuria. Yohana alikuwa na diaba ya maji anachota anamwagia watu. Alikuwa yuko sehemu gani?
Mtoni.
Alikuwa katika mto, si ndio? Je, alikuwa anachota maji hivi katika mto anamwagia mtu kichwani? Alikuwa anafanyaje?
Anamzamisha.
Anamzamisha, si ndio? Kumbe na watu wote walikuwa wanabatizwa kipindi hicho na Yohana, na Yesu alipokuja walizamishwa, si ndio? Kwa hiyo na wewe ubatizo sahihi unatakiwa kufanywaje?
Kuzamisha.
Kuzamishwa, si ndio? Kuna mtu ana ubishi katika hilo? Nataka twende haraka haraka, ila halina ubishi sana. Ubishi unaweza kupatikana huko mbele na kuelekea. Kwa hiyo kila mtu analifahamu. Amen. Amen. Sasa lakini ubatizo sahihi, Bwana Yesu asifiwe, ni kwa kuzamishwa katika maji, si ndio? Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Na jambo la pili, hapa kuna mambo A, B na C. Ubatizo sahihi tena B yake ni ule ubatizo. Nimesema ubatizo sahihi ni kama Yesu alivyobatizwa kuzamishwa ndani ya maji, lakini pia ubatizo sahihi B yake ni jinsi mitume walivyobatizwa, walivyobatiza na wao walivyobatizwa. Amen. Walivyobatiza mitume. Bwana Yesu asifiwe sana. Walivyobatiza mitume ndio ubatizo sahihi. Unaweza pia ukazamishwa kwenye maji ila bado hujabatizwa ubatizo sahihi. Hapa ndo unisikilize vizuri. Unaweza ukazamishwa kwenye maji ila bado hujabatizwa ubatizo sahihi, ukakuta mbingu inakukataa kwa sababu haujatambulika. Wakati unabatizwa taarifa zako mbinguni hazikwenda. Unanielewa? Mtu anapobatizwa duniani taarifa yake inaenda mbinguni. Sasa unaweza ukazamishwa kwenye maji lakini taarifa zikagoma. Yaani ile kompyuta ya kiroho ikagoma kupeleka mafaili yako yasiende mbinguni ya kubatizwa, kwa sababu kwenye kubatizwa kuna kitu umekikosea. Sasa ili mafaili yako yaende mbinguni, na ishara ya mafaili kwenda mbinguni, baada ya ubatizo kuna kitu unakipokea. Yaani sio tu ingie ubatizoni utoke kama ulikuwa umeenda bafuni kuoga. Kuna kitu kitabadilika. Halo? Baada ya ubatizo kuna kitu kitabadilika, ndio unajua faili imeandikwa. Hata kama sio msimko wa roho au nini, lakini baadaye utaanza kuona matokeo, kuna kitu kinabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mitume walibatizaje? Mitume walibatizaje? Nimekwambia ubatizo sahihi ni jinsi mitume walivyobatiza. Mitume walibatizaje? Nifungue, ni swali hilo pia. Mitume walibatizaje? Fungua Matendo ya Mitume Sura ya 8 mstari wa 14 mpaka wa 16. Mitume 18, Mitume 8:14 mpaka 16. Haleluya.
Amen.
Matendo ya Mitume 8:14 mpaka 16. Tunataka tuangalie mitume walibatizaje. Hawa mitume ndio wao waliopokea injili kwa Yesu wakaenda kuisambaza kwa mataifa, si ndio? Sasa walibatizaje? Kwa sababu wengine walitembea na Yesu. Hao ni mitume waliotembea na nani? Na Yesu. Walibatizaje?
Matendo ya Mitume 8:16. Kwa maana bado hajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu kwa jina lake Bwana Yesu.
Aha. Sasa hiyo uende vizuri, uisome vizuri. Kwa maana hawajashukiwa. Hawa ni watu ambao walikuwa wameshahubiriwa na habari ya injili wakaamua kuokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Walivyookoka wakakaa tu mtaani wakabatizwa. Sasa sikiliza, rudia tena.
Kwa maana bado hawajashukia hata mmoja wao, ila wamebatizwa tu
Kwa maana bado hajawashukia hata mmoja wao, ila walibatizwa tu.
kwa jina lake Bwana Yesu.
Sasa hiyo ndio ulishikilie, wakabatizwa tu kwa
Kwa jina lake Bwana Yesu.
wakabatizwa tu, ila walibatizwa tu kwa jina lake.
Bwana Yesu.
Walibatizwa kwa jina la,
Bwana Yesu.
walibatizwa kwa jina la Baba, kwa jina la Mwana, kwa jina la Roho.
Hapana. Hapana.
Walibatizwa kwa jina la nani?
La Bwana Yesu.
Kwa jina la nani?
La Bwana Yesu.
Hawa ni mitume waliotembea na nani?
La Yesu.
Walibatizwa kwa jina la Bwana Yesu, si ndio?
La Yesu.
Kwa hiyo ubatizo sahihi ni ule mtu aliyebatizwa kwa jina.
La Yesu.
Sasa kuna watu wanachukua lile andiko la Mathayo 28 wanasema, soma Mathayo 28:19 mpaka 20. Halo? Najua wengi mlikesha na lazima utakuwa na hali ya kausingizi kidogo. Ukisikia kausingizi we simama tu, ili tukimaliza kubatiza unaenda unalala mpaka kesho asubuhi, hata usile. Mathayo 28:19 mpaka 20. Kuna watu wanachukua ili agizo la Yesu aliposema nendeni ulimwenguni kote mkafanye watu kuwa wanafunzi mkawabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Umesikia hiyo? Sasa hapa aliyekuwa anazungumza ni Yesu. Alikuwa anazungumza kwa habari ya vyeo, ofisi zake, si ndio?
Mathayo 28:16. Na
19 mpaka 20.
basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Endeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba,
mkiwabatiza kwa jina la, twende vizuri msikilize vizuri, kwa jina la Baba, si ndio?
Amina, na Mwana, Amina, na Roho Mtakatifu.
Na Mwana, si ndio? Sasa ishia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mkiwabatiza kwa jina la Baba. Sasa huyo Baba ni nani? Kwa sababu hajasema. Umenielewa vizuri? Twende vizuri, sio ukakamatwa na theolojia. Anasema mkiwabatiza kwa jina la Baba. Huyo Baba ana jina, si ndio? Kwa jina la Baba. Huyo Baba jina lake ni nani? Kwa sababu Baba sio jina. Baba ni asili, ni cheo. Sasa jina lake nani? Ngoja nikupe mfano mzuri. Nikisema kwamba nenda, umemtuma mtoto kwa jirani yako, si ndio? Ukamwambia nenda uambie kwamba baba anaomba jembe. Sasa wale ambapo umemtuma mtoto hawamfahamu mtoto baba yake ni nani, yaani hawajawahi kumuona baba yake, hawamjui. Wanaona ghafla katoto kanaingia, odi karibu. Halo? Odi karibu. Baba anaomba jembe. Wale watamuuliza baba yako nani? Si ndio swali linafuata? Si ndio swali linafuata? Kwani kwa nini wasimpe? Si amewambia baba? Nataka mtu mmoja anijibu, kwa nini wasimpe ile jembe? Si amewambia baba anaomba jembe?
Kwani wamuulize tena baba yako nani? Kwani alisema baba? Kwa nini wasimpe jembe akaondoka?
Baba ni wengi,
Baba ni wengi. Wanahitaji afanyeje?
wanahitaji majina yao.
Wanahitaji jina la baba. Pigie Yesu makofi kwa ajili yako. Kumbe ukisema na kubatiza kwa jina la baba, hata shetani kuna watu pia wanamuita baba. Umenielewa? Na ukisema na kubatiza kwa jina la baba, tutapataje uhakika huyu anayekubatiza kakubatiza kwa jina la baba yake mzazi? Tena kuuliza, ukisema kwa jina la baba ninakubatiza na la mwana, nitajuaje kama amenibatiza kwa jina la mwanae mkubwa kifungua mimba? Anaweza akanibatiza kwa jina la baba yake mzazi, huyu mtumishi anayenibatiza. Naweza nitajuaje sasa kama mtumishi umenibatiza kwa jina la Mungu? Kwa sababu umesema baba, wewe mtumishi unanibatiza una baba yako. Ukisema mwana, najua wewe una watoto. Je, najuaje umenibatiza kwa jina la baba yako na jina la mwanao? Nitajuaje? Kwa sababu hujaniambia majina yao, umesema kwa jina la baba, labda unamsema baba yako mzazi. Halo? Umeelewa vizuri? Sasa wewe mwenyewe ambaye uliwahi kubatiza kwa jina la baba na mwana, tunajuaje kama ulibatiza kwa jina la baba yake na yule mtumishi? Wewe utajuaje? Unajua? Sasa kwa nini unapobatiza kwa jina la baba na mwana mafaili yako mbinguni hayaandikwi? Kuna watu mafaili yanakataliwa kwa sababu hawajatambua umebatiza kwa jina la baba yupi. Halo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa swali la kujiuliza, kwa nini haya maelekezo anatoa Yesu? Anasema wabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwani Yesu kwa nini hakuambia batiza kwa jina la Yesu Kristo? Halo? Kwa sababu hapa Yesu alikuwa bado hajapaa. Ndiyo, eh? Sasa alikuwa hajapaa. Halo? Baada ya kupaa akawaambia msitoke Yerusalemu mpaka mtakapopokea hiyo nguvu, ili muweze kuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na nje yote na mataifa yote. Amen. Wakakaa ile siku ya Pentecost ikaja uvuli kama upepo, wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kunena kwa lugha mpya, wakapokea nguvu za Mungu, wakatoka wakaanza kuhubiri, ndio wakaenda kuwa mashahidi wa Yesu. Yule Roho Mtakatifu alivyoshuka siku ya Pentecoste ndio chanzo cha kuanza kupata ufunuo. Yaani wale mitume kabla ya hapo walikuwa hawana ufunuo wa neno. Nikisema neno ni neno, ni maneno Yesu aliyokuwa akiyasema. Baada ya hapo ndo wakapata ufunuo, Baba ni nani, Roho Mtakatifu ni nani na Mwana ni nani. Wakajua jina lake, kumbe huyo huyo ndo Yesu. Sasa mwanzoni alikuwa hawajajua. Sema amina. Baada ya kushukiwa na Roho Mtakatifu, ule uamsho ulipotokea, kila mmoja alianza kutabiri kunena kwa lugha, pale pale wakapawa na karama ya ufunuo. Wakaanza kufunuliwa maandiko, maneno ya Mungu. Yesu alikuwa anamaanisha nini? Unanielewa vizuri? Yesu aliwaambia kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini Baba ana jina lake, Mwana ana jina lake, Roho Mtakatifu ana jina lake. Ni Yesu yule yule mmoja. Usije ukawaza, hey! Halo? Usije ukawaza kwamba ukitoka hapo ukaenda mbinguni utakuta kuna Mungu watatu. Yaani hautawakuta mamungu watatu. Kwamba mimi ukafika sasa ukamuona Yesu, unamuuliza Yesu, sasa yule baba yako ametoka ameenda safari, mbona sioni hapa, ameenda wapi baba yako? Kwamba sasa wewe Roho Mtakatifu yuko wapi sasa? Hizo ni ofisi tatu za Mungu. Kuna ofisi akisimama Yesu anasimama kama Baba, kuna ofisi akiingia anasimama kama Mwana, kuna ofisi akiingia anasimama kama Roho Mtakatifu, lakini ni yeye mmoja huyo huyo. Na kwa taarifa yako, acha kuendana na dini za watu, ukubali usikubali, yeye aliyeumba vyote unavyoviona hivi ndio Yesu Kristo huyo huyo. Wale wanaosemaga Yesu Kristo sio Mungu watakutanaga na surprise siku moja. Watakutana na surprise, sema kumbe tulikuwa tunajua huyu alikuwa mwanadamu, kumbe alikuwa Mungu. Ndio Mungu huyo huyo, na jina lake Mungu anaitwa Yesu Kristo. Mungu ana jina, si ndio? Mungu ana nini?
Hata na shetani naye ana jina. Shetani sio jina lake, Ibilisi sio jina lake. Shetani tafasiri yake ni mtenda maovu, maana yake ni cheo chake shetani, yaani cheo cha shetani ni mtenda maovu. Umeelewa? Umenielewa vizuri? Cheo cha shetani, ukisema neno shetani sawa, ni mwasi, yaani cheo chake neno shetani unasema tafasiri yake mwasi. Neno ibilisi ni mtenda maovu. Hivyo vyote ni vyeo. Ukisema shetani ni cheo cha shetani, ukisema ibilisi ni cheo. Ila yeye shetani ana jina lake. Jina lake anaitwa nani? Eh?
Lucifer.
Hilo ulikuwa umepambana, japokuwa umemsema Zurufa, lakini ulikuwa umepambana. Pigie Yesu makofi kwa ajili yake. Shetani jina lake anaitwa Lusifa.
Fa.
Ndio jina. Hakuna kitu ambacho hakina jina. Na mbinguni kila mtu utaitwa jina lako. Amen. Kwa hiyo Mungu naye ana jina. Hii Jehova Shama, Jehova ni vyeo tu, jina lake ni Yesu Kristo. Yesu huyo huyo alikuwepo toka Agano la Kale mpaka leo Agano Jipya. Halo? Kwa hiyo ubatizo sahihi ni kwa jina la nini?
La Yesu.
La Yesu. Na ndio ubatizo uliobeba ondoleo la dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio ubatizo waliobatiza mitume baada ya kufunuliwa jina la Baba ni nani, jina la Mwana ni nani, jina la Yesu ni nani. Hakuna mtume hata mmoja aliyebatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho, hayupo hata mmoja. Leo nitakubatiza katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Matendo 19:4-6. Tunatafuta shahidi mwingine hapa. Matendo 19:4, 19:4 mpaka 6. 19:4 mpaka 6. Matendo 19:4 mpaka 6. Haraka haraka. Mstari wa 4 mpaka wa 6. 19 Matendo.
Inasema, Paulo akasema,
Paulo akasema,
Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
Yohana alibatiza kwa ubatizo wa toba,
akiwaambia watu wamwamini yeye atakayekuja nyuma yake, yaani Yesu.
akiwaambia watu
5.